Katai mume anafanya kazi, anapenda kupika.
Yes.
Yeye amelelewa yani nyumbani kwao wasichana walikuwa wanapika, wavulana walikuwa wanapika jikoni.
Amelelewa jikoni.
So anasema kwamba kile wakinamuudhi sana na mume wake ni mtu wa jikoni sana.
Yes.
Mpaka saa zingine anasema kwamba anashanganga wote, yani sasa mimi mwanamke, how will I feel good in my house? Kila siku tunapishana na mwanamume kwa jikoni.
Yes.
Ukipika saa zingine hizi chapo zimekauka.
Anapika zile saa zenyewe.
Na hii nyama inakaaje hata ina supu vizuri.
Yes.
Supu maji maji.
Ukiona tena huyo dema analalamika, mume kupika yuko juu. Mume kupika yuko juu Tina.
Unajua tukirudi Kiafrika Munai, mwanamume ukianza kujisifu unajua kupika hapo kuna kasoro.
Hapana.
Hapo kuna shida.
Tina hata kwa hizo hoteli kubwa kubwa Tina atatembea Tina machefu wengi Tina utapata ni wanaume. Wanaume wakiamua kama ni kupika.
Munai, hapa hatuongei mambo za hoteli kubwa, tunaongea mila na desturi ya Kiafrika. Mwanamume hafai kuingia jikoni. Hasa mwanamke atakutoroka akiulizwa, by the way, alikuwa anapika sana.
Sasa Tina ukuja kwa nyumba Tina,
Alikuwa anapika sana huyu mwana, alikuwa anapika sana, jikoni ilikuwa yake.
kama unataka kupika Tina chakula iko, si upike, shida iko wapi? Ai? Hata mimi kwangu zinapikanga Tina. Nakuja napata walipika ugali ya kawaida ya mahindi Tina, mimi naamua naingia jikoni najipikia ugali ya muhogo. Eh? Naingia bedroom tena na change, najifunga leso, naingia jikoni, napika ugali ya muhogo.
Nasikia siku hizi wanasema kwamba real men hawako siku hizi.
Najifunga leso na kitambaa kwa kichwa.
Hauvai dera.
Ah, tena labda nikipika chapati ndio naweza kuwa.
Wakati wa Swala Kuu.
Hebu tuelezee kuhusu malalamishi yake huyu mwanadada. What do you think? What is your take on it?
Yeye tena ndio ajifunze kupika, akipika vizuri mume wake hataingia pale.
No, anasema kwamba it's not a matter of ati kujua kupika ama kutokujua kupika. Obviously unaona kwamba huyu jamaa alilelewa vile Munai. So it's one of his hobbies.
Ama labda tena unapata tena labda ile kitu mzee anataka bibi hajui kupika ama hataki kupika. Si utajipikia yako.
Yes. Anakuja anapata mmepika pale ugali sijui na nini, anaingia na sukuma chapati peke yake huko.
Na labda tena alikuwa anataka
Anakaranga kwanza, anakaranga karanga karanga, anakatakata mboga kiwiso pale. Eh?
tena angalia labda amepika bibi amepika chapati mbaya, bwana labda anataka kula wojagoto, sijui uko naijua.
Baba nani? Naijua hiyo.
Wojagoto ni ile ugali unakatakata na viazi.
Yes. Na sukuma ndani na carrots.
Yes, na carrots, yes.
Alafu napika sasa.
Unaipika once.
Hata watu wa Central watatuonyesha mambo.
Unaweka ingine kando hapo, alafu ingine unaweka kwa blender.
Mume amekita mizizi jikoni. Mume ameweka nyumba jikoni, hatoki ng'oo.
Ukiona mwanaume ameingia jikoni tena huyo mwanamke hajui kupika.
Na kuna wanaume wake tena, wanaume wanapenda kusumbua wake zao.
Yes.
Ati unajua mimi najua kupika chapo kushinda, tushindane. Unashangaa, ah ah, Oga, what is wrong with you?
Tena unapata tena kuna nyumba zile tena yani hata huwezi kula kitu.
Yes.
Mke hajui kupika chapati, hajui nini. Unapata bwana tena anajua kupika chapati, bwana anajua kupika samosa, bwana anajua kupika kebab, bwana anajua yani kila kitu.
Sasa huyu ni bwana ama ni bibi?
Huyo ni bwana. Bwana Tina. Mabibi siku hizi wengi hawajui kupika. Ni kununua chakula kwa supermarket.
Speak for yourself. Speak for yourself. Radio Citizen, hello.